Mipango kadhaa ya kusaidia jamii nje ya uwanja. Tumeanzisha program kadhaa na tunaendelea kuzichangia mara kwa mara kama vile Betway 12 Month inayoleta kusaidia wanamichezo wastaafu wanaume kwa wanawake, Sports Writer Conference, mpango kwa ajili ya waandishi wa habari za michezo. Mipango hii kwa ajili ya kusaidia jamii inayotuzunguka na kusaidia ukuaji wa michezo ngazi ya taifa. Kama kampuni ya kubashiri michezo, ni jukumu letu kuhakikisha tunaweka mazingira rafiki kwa ajili ya kubashiri kistaarabu, yani responsible gaming. Nawashukuru sana.
Hapa mmewaita watu wa habari ili waweze kupeleka message huko, na nimefarijika zaidi kwamba katika taarifa uliyoitoa umezungumza mambo makubwa ambayo mnayafanya yanayoigusa jamii. Mmesema mna program ya kusaidia wachezaji wastaafu. Nashukuru kwamba mmeiona hiyo gap kwa sababu tunayo. Tuna shida kwamba wachezaji wetu wastaafu wengi hali zao za kimaisha unakuta muda mwingine sio nzuri. Kwa hiyo kama kuna mdau amejitokeza akaona kuna haja ya kuintervene nao na kuona namna gani ya kuwasaidia, kwa kweli ni jambo la kuwashukuru sana. Mmesema pia kuna namna mtafanya intervention na watu wa media. Tunaelewa umuhimu mkubwa wa media kwenye nchi kwa jambo lolote. Kwa hiyo ina maana kama mmeona kuna haja ya kufanya jambo la kuwasaidia pia ni kitu cha kuwapongeza sana. Na nitoe tu wito wangu kwenu kwamba msiishie hapo. Image ya taasisi ya shughuli yoyote inakuwa na mvuto kwenye jamii pale anaporudisha anachokipata kwenye jamii. Kwa hiyo mtaendelea ku explore na mengine, lakini ninasisitiza kikubwa, rudisheni zaidi huku kwenye michezo ambayo ndio shughuli inayowasaidia nyie zaidi. Wanasema ukikutana na mfalme sema na ya kwako yote. Mimi najipigia debe na shughuli yangu ya michezo.
Ni vizuri katika hadhara hii tukafahamu kwamba serikali ina malengo makubwa sana katika tasnia ya michezo hasa ya awamu hii. Na ukiangalia katika mambo machache na katika mipango ya serikali katika kuboresha tasnia ya michezo, na ambao Betway ni moja kati ya wadau muhimu na nyinyi mlioko hapa mbele ni wadau muhimu, ni vizuri pia mkafahamu mkaona kwamba katika tasnia ya michezo serikali imekuwa ni very serious. Katika kipindi hiki tunachotarajia kwamba moja, serikali kwa bajeti ya mwaka huu imekusudia kujenga vituo vitatu vya michezo katika mikoa ya Geita, Dodoma na Dar es Salaam. Na hivi vituo vyote vya michezo na maeneo ya mapumziko na burudani yanalenga katika kuimarisha hii sekta ya michezo ambayo thamani yake inafika karibu bilioni 10 na milioni 500. Kwa hiyo kwa kila kituo kitakuwa na thamani ya bilioni 3 na milioni 500. Lakini katika kuboresha sekta ya michezo ambako pia Betway ni wadau na nyinyi wote hapa ni wadau, serikali inajenga kituo cha umahiri wa michezo katika chuo cha maendeleo ya michezo Mali chenye thamani ya bilioni 1.3. Inafanya hivi kwa sababu hatuwezi kuendelea katika michezo kama tusipowekeza katika developments, tusipowekeza katika mafunzo. Tuna vipaji vingi, lakini utakuta kama visipokuwa na channel mahususi ya kuweza kuviendeleza basi vitakuwa vinapotea. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba mafunzo ya michezo yakiwa yameimarishwa na tasnia ya michezo ikiwa imeimarishwa, pia hata hawa wadau kwa namna moja au nyingine watakuwa wanaweza kunufaika zaidi. Lakini la tatu, kwa mwaka huu serikali imeanzisha matamasha mbalimbali ya michezo. Nafikiri katibu hapa kufafanua tu, tunatarajia mwezi wa 9 kutakuwa na tamasha la michezo la wanawake, itafanyika mwezi wa 9. Lakini pia kwa wale waliokuwa wakongwe kama mimi, ukitoa Kevin kwamba kulikuwa na Taifa Cup, serikali imekusudia pia kuanzia mwezi wa 12 kutakuwa na mashindano ya Taifa Cup ambayo itakuwa inahusisha michezo karibu 6. Pamoja na Taifa Cup, serikali ilikuwa imekusudia kufanya maboresho ya sera ya maendeleo ya michezo, lakini hata hivi tayari imeshaandaa mpango mkakati wa utekelezaji wa sera hiyo wa maendeleo ya michezo ambao upo katika hatua za mwisho. Tunatarajia utazinduliwa kati ya mwezi wa 9 na wa 10. Na katika mpango mkakati huo umebainisha michezo ya kimkakati ambayo ipo karibu 6, ambayo tunahakikisha kwamba katika Olimpiki zijazo lazima medali ziongezeke na lazima tupate medali by hooks and crooks. Kwa hiyo kwa hayo machache tutaweza kuona kwamba serikali imedhamiria Na ipo very serious katika tasnia hii ya michezo.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye